Branch Manager wa tawi la Dodoma Akiba Commercial Bank. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Alhaji Jabir Shekimweri, mkuu wa wilaya ya Dodoma, wanahabari kutoka vyombo vya habari mbalimbali, wafanyakazi wenzangu wa Akiba Commercial Bank ya tawi la Dodoma, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo, hususan tunapoadhimisha siku hii muhimu ya mazingira. Kauli mbiu ya mwaka huu ni Our Land, Our Future, ardhi yetu mustakabali wetu, ambayo imebebwa na mada kuu ya Land Restoration, Deforestation and Drought Resilience. Kwa ujumla wake, hii ni mada na kauli mbiu inayotoa msisitizo wa utunzaji na uhifadhi wa mazingira kwa lengo la kuhakikisha kuwa dunia yetu inaendelea kuwa mahali salama pa kuishi kwa sasa na vizazi vijavyo. Wote kwa ujumla wetu tunawajibika katika kutunza na kuhifadhi mazingira kwa ajili ya kuzuia ukame wa ardhi ambao unapelekea kuwepo kwa majangwa. Ardhi kame mara nyingi inageuka kuwa jangwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, napenda nikujulishe kuwa Akiba Commercial Bank ni rafiki wa mazingira, inashiriki kikamilifu katika swala zima la kutunza na kuhifadhi mazingira katika nyanja mbalimbali. Naomba nitoe ufafanuzi katika hilo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, inaboresha huduma zake, benki inaboresha huduma zake kila mara na kuhakikisha inatoa kiwango kikubwa. Hivi sasa wateja wetu wanapata huduma nyingi za kibenki kupitia simu za mikononi, mawakala wa mitandao. Huduma hizi kwa majina yake ya kiakiba na kupunguza matumizi ya karatasi. Huduma hizi pia zinaleta urahisi na unafuu na ni za uhakika, na hivyo kupelekea kutoa huduma bora zinazokidhi mahitaji ya soko na pia kwa mteja katika matumizi ya akaunti yake. Tunazo huduma nyingine za mikopo yote na za bima. Huduma zetu zinapatikana kwa wateja wa aina zote, kuanzia mikopo zimeboreshwa sana na tunawafikia waajiri wote wa serikali na sekta binafsi, ambapo tunawapatia mikopo ya waajiriwa ikiwemo mikopo ya nyumbani, ya nyumba na ikimaanisha mortgage financing. Pia tunatoa huduma ya salary advance kwa ajili ya dharura mbalimbali. Kwa upande wa wajasiriamali, tunayo mikopo kwa ajili ya ngazi zote za ujasiriamali inayopatikana kwa masharti nafuu kabisa na kwa haraka. Kwa upande wa kampuni, huduma nyingine za udhamini yani guarantees, bondi na aina zote za overdraft pia zinapatikana. Hivyo nawasihi Watanzania wote kutembelea matawi yetu mbalimbali kwa ajili ya kunufaika na Akiba Commercial Bank.
Tupo kwenye wiki ya mazingira duniani kwenye maadhimisho hayo, na yameanza tangu tarehe 28 na kuzinduliwa rasmi jana kwa maana ya maonesho kwenye eneo la Jakaya Kikwete Convention Center na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko Daktari. Kama ambavyo ameongea vizuri manager hapa, maadhimisho ya mwaka huu duniani yanakwenda kwa kauli mbiu inayosema "Our land, our future." Our land, our future. Hebu mgeukie mwenzio mwambie "Our land, our future."
Our land, our future.
Kwa hiyo kauli mbiu hiyo inajielekeza kwenye masuala ya land restoration, desertification, lakini na drought resilience. Maeneo haya matatu ni ya msingi sana. La kwanza, land restoration. Sasa kwa mfano hapa tulikuwa na bustani na unajua mazingira na kile ambacho kinakuzunguka mwanadamu. Tulikuwa na bustani lakini haikuwa rafiki, lakini imefanyika kazi kubwa kabisa ya restoration ya ile bustani. Leo tumekaa hapa, we are very comfortable kukaa, ni eneo salama, hata mtu akipita pale hawezi mtu akafanyiwa vurugu kwa sababu tumeparestore na ile beautification yake unaiona. Hongereni sana kwa kuishi kauli mbiu ya dunia ya wiki ya mazingira ya kipindi hichi. Lakini la pili, desertification.
Kwamba dunia na wadau wa mazingira duniani wakutambua kwamba our land is our future, yani hatuna maisha kwa siku zinazokuja kama hatuna ardhi na kama hatuitunzi ardhi. Kwa hiyo kitendo cha kupanda miti kwenye maeneo haya, kitendo cha kurejesha uoto wa asili, kitendo cha kutunza vyanzo vya maji na kupanda miti katika maeneo ambayo yanaanza kukaribiwa na jangwa, itakuwa ni hatua ya kupinga desertification, na kwa kufanya hivyo tutajihakikishia maisha sisi na vizazi na vizazi vijavyo. Lakini na mwisho ile la drought resistance. Na wako watu wanasema Dodoma ni kame, Dodoma ni kame, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais aliasisi ajenda ya kukijanisha Dodoma, na watu wa siku nyingi hapo watakumbuka, pengine na mzee Peter hapa Olomi na watu wa zamani watakumbuka kabisa. Mimi nilifika Dodoma kwa mara ya kwanza mwaka 2007, 2006 Dodoma kwa mara ya kwanza. Wakati ule kipindi kama hichi cha mwezi wa 6 unaelekea mwezi wa 9, yaani kuna kabaridi, kuna kavumbi kekundu kanapita hivi, kila mtu anafikisha macho, kila mtu ana mawani hapa, na magonjwa ya macho yakawa ni rampant, yakawa ni ya kawaida Dodoma. Mpaka watu wakawa labeled kwamba yani ukionekana shida ya macho anatokea Dodoma huyo. Lakini 10 years down the line, 7 years down the line, katika kipindi hicho mpaka leo unaweza ukaona kutokana na ajenda kubwa ile ya kupanda miti hatu experience kale kavumbi ambalo tuna experience kipindi kile. Mazingira yamebadilika sana, maeneo mengi yamepandwa miti na ukijani unaonekana katika baadhi ya maeneo, na jitihada kama hizi zikiongezeka, ni dhahiri tutaondoa ile dhana ya jangwa na tutakuwa ni drought resilience. Mvua zitaongezeka, maji yataongezeka, lakini hewa safi tunaihitaji kwa ajili ya uhai wa wanadamu. Kwanza, kama nilivyoongea, hii benki kubwa na mimi naifahamu kwa siku nyingi na inafanya kazi zake vizuri na ina huduma nzuri, huduma za mikopo, lakini huduma zinazoakisi jina lao wenyewe, Akiba. Na mimi nataka niwaambie, wengi mnafahamu mimi nimefanya kazi benki. Mzee Peter pale anafahamu, nimetia mikopo mikopo mingi kipindi hicho. Nimefanya kazi benki. Wataalamu wanasema development is a function of savings. Maendeleo yoyote unaweza ukaona huko duniani ni matokeo ya kujiwekea akiba. Unataka kusafiri sijui Dar es Salaam, Arusha, wapi, unataka uende likizo, shehe, ukienda pale tena msui baba anakuja likizo, unaingia mikono tupu, wanakuelewa. Lazima ujiwekee akiba ili ukienda likizo ukajimombafai vizuri kule. Kuna shughuli za msiba zinakuja bila hodi, hujaweka akiba, ukitokea msiba inakuwaje? Shughuli zingine za kijamii kwa ujumla, ikiwemo harusi na kadhalika, hujaweka akiba inakuwaje? Kwa hiyo maendeleo yote tunayopata, haya nimesema ni yale elementary, lakini yale makubwa pia, maendeleo ya kiuchumi. Unataka uanzishe biashara au una biashara unataka uipanue biashara, unaipanuaje biashara kama hauna akiba? Hata watu wa benki hawa kupeleka maombi ya mkopo na kwambia tuletee bank statement. Tunapelekea statement, wanaangalia tu kakiingia kamshahara leo ka laki 7 ka milioni, si ndio? Kanakaa tu nusu saa hivi kameondoka kote. Anasema bwana, hiyo financial discipline yake sio nzuri, aaminiki kupewa fedha. Lakini unaona zimeingia aghalabu imekaa wiki moja hivi, au imeingia leo nusu saa ikatoka laki 1, wiki mbili hivi ikatoka laki 5, laki ngapi? Anasema kidogo hela yake inakaa kwenye account. Kisha ikiingia tu kesho imetoka yote. Hiyo kidogo tunakutilia mashaka. Kwa hiyo kwenye tathmini ile ya worthiness ya huyu mtu kupewa mkopo, kiwango gani anafanya savings na kuna miamala kwenye account yake. Kwa hiyo miamala ni kitu kingine, lakini hela inakaa kwenye account kwa muda gani ni kitu kingine. Na ndio maana wale ambao wanafanya udanganyifu, maana kuna watu hawakosi mbinu, hususan watu wa Yanga hawakosi mbinu. Anataka mkopo sijui, anaomba sijui hela kwa marafiki, anazingiza leo, si ndio? Milioni 5, afana kesho sijui anatoa.
Anazungusha.
Anakaa siku dakika zingine milioni 5 tena anatoa. Yeye haoni shida ile transaction fee haimsumbui. Lakini angalau ukiprint statement uone iliingia milioni 5 ikatoka, unasema ah, huyu bwana miamala inafanyika, kumbe muongo bwana. Sasa ile pia tunasema kwa namna hiyo, tunasema kwamba kweli hela zinaingia, lakini inavyoonekana zina ka element fulani hivi ka udanganyifu. Nataka nisisitize, development is a function of savings. Mtu ambaye anatunza akiba kwa hiyo katika mazingira yote ndio ambaye anaweza akajitengenezea maendeleo. Kwa sababu ukiweka akiba kwanza ni ya kwako wewe mwenyewe, utakuwa na nidhamu ya kutoichezea. Lakini ya pili inapatia confidence, inapatia kujiamini wakopeshaji na wadau wengine wa maendeleo. Unataka kufanya partnership na mtu ambaye wewe mwenyewe una akiba kiasi gani kama mtaji. Kwa hiyo unayo, sio moja nitafute kwanza. Inakusaidia kuaminiwa. Na kadhalika. Lakini pia usisahau ipo akiba ya uzeeni. Ipo akiba ya uzeeni. Kwa hiyo na kuna watu wanahangaika hapa. Alikuwa anafanya kazi zake vizuri, alikuwa atunze akiba, na kwa sababu hauna mazoea ya kujitunzia akiba, hata ukipewa pension ulizoea ikiingia inakwisha. Ndio ile mtu inaingia anachanganyikiwa, anakuwa mfujaji wa matumizi ya hela yake, miezi miwili mitatu imekwisha, anaanza malalamishi. Anakuja kwenye maofisi sasa serikali, na nilikuwa nadai hichi, nilikuwa nadai hichi. Sasa na mvi zishakuwa nyingi kichwani, hapo anaanza kuheshimu na zile mvi. Kwa hiyo ni mtu alikuwa tu atunze akiba, kwa hiyo aliichezea akiba yake ile ya uzeeni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwamba jina la benki yetu ni Akiba Commercial Bank. Hebu tuenzi utaratibu wa kujiwekea akiba na sehemu salama pamoja na maeneo mengine ni kwenye benki ya Akiba Commercial Bank. Kwa hiyo nitoe rai, wenzetu wao wamejitoa kutuongezea mandhari ya Dodoma. Sasa sisi pia tuchukue deni kama wana Dodoma kuiunga mkono benki, sio kwa sababu hicho tunachokifanya, pia kwa sababu mimi sijawahi kusikia malalamiko kuhusu mwenendo wa huduma za benki hii. Fanya kazi zao vizuri, kwa huduma zao vizuri, na ni huduma nyingi ameziongea manager hapa, za akiba, za mikopo, lakini huduma ya benki kwenye mtandao, huduma ya benki kwenye simu yako mwenyewe ya mkononi. Wale watumishi wa umma mishahara yao inapitia hapo, una changamoto, unataka uchukue advance, chukua kwenye benki, mshahara ukiingia inakuwa deducted kuliko kukopa kwenye mikopo umiza ambayo watu wengi sana inawaumiza. Kwa hiyo niwaombe sana tuiunge mkono benki yetu hii, tufanye nao biashara kwa sababu ni benki salama ya kufanya nao kazi. Na mimi kwa hili ambalo umelifanya hapa, kwa hakika imeniongezea imani sana kuendelea kufanya nao kazi hawa. Niombe taasisi zingine. Kwa bahati nimeona rafiki yangu hapa Kiparamoto, wa Tanzania Commercial Bank, lakini na jambo la kuchukua. Kuna open space karibu 152 Dodoma. Sasa hao wamechukua square hii ambayo ni kubwa. Wewe niombe nikupe pale Shabibu roundabout, nikupe airport roundabout, alafu fanya utunzaji wa eneo hili. Na kwenye hili mimi niwahakikishie niko tayari kuunga mkono kwenye biashara zenu. Kwa mfano hapa naangalia, naona sasa matangazo kama yale mengine yale. Yule amechangia nini kwenye bustani mpaka anaweka matangazo yake? Anawalipa nyinyi au anamlipa nani?
Hawatulipi chochote.
Kwa hiyo mengine basi tuwachukue kwenye halmashauri tuyafanyie kazi. Lakini watu wasiwe na free lunch. Yaani mtu anataka tu afanye fursa wao, sisi tusipate angalau uangalizi wa maeneo haya. Tuna open space karibu 152. Kwa watu hawana haja ya kuja kudandia lift za wenzao. Walikuwa kichaka, hilo ni jipya, naona kama limepakwa rangi sijui.
Jipya
Ingawa chupa imechakachaka ile.
mengi tu anaweka.
Kwa hiyo hebu watu tuwawekee utaratibu mzuri. Wanataka fursa kama hizi za kujitangaza, tunawakaribisha. Tuko na maeneo mengi, tuwapatie na wenyewe watunze, sivyo? Lakini wasidandie kwenye kazi za watu wengine. Wakati pako ovyo pakuwa na watu wengi wanapakimbilia. Leo pako vizuri, kila mtu anataka aje hapa. Sasa mwisho wa siku patakuwa na matangazo mengi, lakini hana uhusiano na mtu aliyepewa kazi ya kuifanya hii. Kwa hiyo CCB na wenzio tuwakaribisha katika maeneo mengine, tuko tayari mjitangaze. Kazi zangu biashara ni matangazo tu. Hakuna kitu kingine, biashara ni matangazo. Ujitangaze shehe, utalalamika tu, oh, chuma ulete na nini. Hakuna chuma ulete bana. Jitangaze watu wasikie huduma zako. Naona kama siku ya leo tunazindua huduma hapa, wapo wanahabari na meneja kwenye salamu kachomekea huduma zake hizi. Sasa mimi hajanipanga, lakini nikasema pia lazima pia nizipitie humo, maana kuna salary advance, kuna hivi, si ndio? Kwa hiyo jambo la msingi tukalifanya hivi. Lakini nihitimishe pia kwa kusema nafikiri wengi mnafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya ushawishi kwa Pamoja na marais wa Kenya na Uganda, na kwamba mashindano ya mpira ya AFCON mwaka 2027 yatafanyika Tanzania. Sio mbaya kupiga makofi hiyo, sio mbaya wote. Na kwamba uko uwezekano mkubwa sana kwa zaidi ya 90% hadi sasa tukawa na uwanja mpya unaojengwa pale Nzuguni, na group moja la AFCON likachezea Dodoma. Sasa hilo jambo maandalizi yake ni mtambuka. Hatuwezi kufanya maandalizi bado mwezi mmoja mashindano. Najua angalau mwaka mmoja kabla statement itatolewa kuhusu readiness, lakini lazima sisi ili kukidhi vigezo mbalimbali maandalizi yake pia yaanze mapema. Kwa hiyo uboreshaji wa open space kama hizi na maeneo mengine ya roundabouts na kadhalika yanakwenda kupandisha hadhi ya mji wetu, ili wageni wakija waseme kwa kweli hapa ni makao makuu ya nchi, kwa kweli ni sehemu kuwapelekea mashindano, kwa sababu baada ya mechi kuisha, muda wa kusubiri mechi zinazofuata, watu wana sehemu nzuri za kutembea na kujivinjari. Kwa hiyo nitoe rai katika kutuunga mkono serikali kujenga ushawishi kwenye jambo hili, taasisi zingine zote, hebu kila mmoja akishika eneo moja mawili kwa ajili ya kufanya uboreshaji kama huu, mandhari ya mji wetu itaongezeka. Lakini pia niwatangazia wafanyabiashara kuchangamkia fursa kwa ajili ya jambo hili. Tunatarajia Mwenge wa Uhuru kuja wilayani kwetu tarehe 3 mwezi wa 7. Na kauli mbiu za Mwenge mwaka huu inabeba ujumbe kuhusu kutunza mazingira na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ustawi wa taifa endelevu. Unaweza kuona pia kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru sehemu ya kwanza inahusu nini? Kutunza mazingira. Na hichi kitu ambacho mmekifanya hapa watu wa Akiba Commercial Bank. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawapongeza sana. Lakini kipekee niwaalike pia katika kushiriki kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwenye wilaya yetu tarehe 3 mwezi wa 7. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Alafu lile la mwisho kabisa lile sasa. Tutakuwa na maonesho ya miaka 3 mfululizo ya shughuli za Nane Nane. Nane Nane kitaifa itakuwa sasa kwenye kanda ya kati mikoa ya Dodoma na Singida kwa miaka 3 mfululizo kuanzia mwaka huu. Sasa hapa naongea na watu wa banks, najua naongea na wawakilishi wa wafanyabiashara, pita na wenzio na wenyeviti wa mitaa. Kama kuna wakati wa fursa kubwa za kibiashara za kujibrand, ni wakati wa maonyesho ya kitaifa kama hayo. At minimum viongozi wote wa kitaifa watawatembelea. At minimum wafanyabiashara wakubwa wote kwenye tasnia ya kilimo na kwenye mnyororo wa thamani kwenye shughuli za kilimo watakuwa pale Nane Nane. Sasa itaanza of course mwezi wa 8, lakini mapema tutatangaziwa ratiba na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Maandalizi yameanza, nataka niwatayarishe wana Dodoma na wafanyabiashara, lakini pia na mabenki. Nafasi zile zikitangazwa kwa ajili ya vizima mle ndani muwahi, na watu wakatumie fursa hiyo ya kiujasiriamali, tukapanue shughuli zetu. Tutakuwa na mahitaji makubwa kule ya huduma zaidi ya maonyesho, watu pia wanafanya manunuzi. Kwa hiyo mahitaji ya miamala ya kifedha itakuwa ni mikubwa. Hakuna mtu siku hizi anatembea na keshi. Kwa hiyo mawakala wenu tuweza kufungua ka mini branch au hata tent kule kwa ajili ya kuhudumia watu, toa elimu kuhusu huduma zenu, lakini pia waweze kufanya biashara moja kwa moja. Kwa hiyo nataka pia niseme nisiondoke nijawapatia hayo madini. Nikasema jamaa alikuja tena siku ile alikuwa na furaha, au tena kutuambia mambo yale ya msingi ambayo yana nasaba kwenye biashara zetu. Sasa baada ya kusema hayo, kweli siongezi mengine. Nikiongeza atakuwa na Simba na Yanga ambayo hana nafasi. Kwa niseme tu kwa kweli nawashukuru sana tena kwa kunialika. Nifikishe salamu kwa mheshimiwa rafiki yangu mkurugenzi Sylvester Oiso. Tumefurahi sana kama serikali kwa kazi iliyofanyika hapa, endeleeni kuifanya. Tunaingia kwenye msimu wa kiangazi, ndio msimu sawa kujihoji vizuri. Je, kile kisima, hii bustani wakati wa ukame itakuwaje wakati wa kiangazi? Lakini imani yangu nitaenda vizuri. Yale marekebisho madogo madogo meneja endelea nayo. Maana kwenye baadhi ya pavings kule vijani vinaanza kuotaota, ili pale mtamaliza tu afumue hizo nani, aweke ile DPM, ile block ile jeusi ndio tunaweka, weka pale peva juu yake, shida hiyo imekwisha. Au unaweka crush dust, alafu unaweka ile DPM, weka hiyo tile hapo mkataba. Kwa hiyo mtaangalia nayo mengine as we go along na game. Ndugu zangu, nimeongea mengi. Asante kwa kunisikiliza. Na baada ya kusema haya, leo tarehe 4 mwezi wa 5, wiki ya mazingira, nimezindua rasmi bustani hii ya Independence Square. Asante sana.